My papa no go tire to dey bless me, oh. And me I no go tanga to the thank I'm but I love what you give that I'm using to love you, oh. It's a joy that I have that I'm using to praise your name for your goodness.
Another day the Lord has given unto us to be in this place and also to come live or to come to your house to bring to you the word of God. My name is Apostle Joseph Mururu, the pastor of Great Harvest and Healing Ministries, Likoni. Welcome to this morning service as we worship and hear from the Lord. God bless you in Jesus' name. Shall we pray? Our Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for the privilege you've given unto us to be alive. It is not by might, neither by power, but God, we understand very well it has costed your mercy, your grace, and your favor. Have your way in this house. In Jesus' name we pray and believe. Patia Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Amen. Mtazamaji wangu unayenitazama asubuhi ya leo ama jioni ya leo, tunaenda kuingia kwa neno la Mungu, na mara nyingi nitakuwa nikitumia lugha aina mbili. Nitakuwa natumia Kiswahili na pia nitakuwa natumia lugha pia ya Kimombo. Praise the name of the Lord Jesus. Shall we welcome our viewers in the house of the Lord with a mighty hand clap this morning? Amen, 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 amen. And now to the word of God, the book of Gospel of John. Gospel of John. Injili ya Yohana ama Yohana Mtakatifu, mlango wake ni wa kwanza na mstari wake ni ule wa 12. Soma kwa jina la Yesu Kristo. But all who received him, who believed in his name, he gave them power to become children of God, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor the will of man, but the will of God. Shall we read in Kiswahili?
Lakini wote waliompokea
Lakini wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
ndio wale waliaminiao jina lake,
ndio wale waliaminio jina lake,
sio waliozaliwa kwa damu,
sio waliozaliwa kwa damu,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
Bali kwa Mungu.
Bali kwa Mungu. Praise the name of the Lord Jesus. Asubuhi ya leo kichwa cha ujumbe or the theme of our message is power to become. Can you speak to your neighbor, tell him or her, power to become. Mwambie uwezo wa kufanyika. Hallelujah. It is a thing of great concern to see how we struggle to become what God called us to become. Praise the name of the Lord Jesus. Ni jambo la kushangaza katika ufalme kuona vile watu wa Mungu tunang'ang'ana kufanyika kile Mungu alituita tufanyike. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Napenda uelewe hivi, kila mmoja wetu ana kile Mungu alikusudia afanyike maishani. Hallelujah. Every one of us has a destiny, is something that God intended him or her to become in life. But at times we fail to understand that God understood very well that we cannot become what He intended us to become unless by the help of the Spirit of God. Praise the name of the Lord Jesus. Also, I want you to understand one thing this morning, that becoming is a process. Ama kufanyika. Bwana asifiwe sana. Kufanyika ni shughuli ambayo inachukua muda na inaanza tu wakati umempokea Kristo. Na ndiyo maandiko yanasema wote waliompokea na kuliamini jina lake aliwapatia uwezo wa kufanyika. Haleluya. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Hallelujah. In other words, the ability to become what God wanted us to become is in the inside of us. The moment we receive Jesus, we are entitled, we are connected with the power to become. Hallelujah. Therefore, as believers of God, as sons of God, we don't need to struggle to become. We just need to connect to Jesus. Hallelujah. And connect to the Spirit of God. Hallelujah. Power to become. Becoming is a process. It begins immediately you accept Jesus Christ as your Savior. The Bible says, and to those who believe, He gave them the power to become. Hallelujah. Those who are born of the Spirit of God. Are we in the house? Hallelujah. When we get to understand that, hatutawahi kung'ang'ana kufanyika kile Mungu anataka tufanyike. Kwa sababu gani? Tumepewa huo uwezo wa kufanyika. Hallelujah. Kufanyika wana wa Mungu. Napenda uelewe hivi. Hallelujah. Napenda uelewe hivi jioni ya leo ya kwamba umeitwa na Mungu, si ukasalie kuwa mtoto wa Mungu. Hallelujah. We were not born in the kingdom to remain children of God. We ought to mature in the kingdom and become sons of God. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Am I talking to people in the house? Are there people in this place? Hallelujah.
We were called not to remain as children of God. You know, there is a difference in between a child of God and a son of God. Whoever believes unto Jesus and has received him is a child of God. But also we need to understand that we have been given the power to mature, to grow, to graduate from the level of being children of God to the level of becoming sons and daughters of God. Hallelujah. Now, let us define the word power. What is power? Power is the ability to make things happen. Hallelujah. The ability to make things happen. That's what we call power. Now let's look according to the word of God and see who is this power to become. Because the Bible says, unto them that believed, he gave them the power to become. Then who is this power to become? The Holy Spirit of God is the power to become. The Bible says in the book of Acts, chapter number 2, and also in chapter number 1, and you shall receive power when the Spirit of God is upon you, and you shall be my witness. Mutakuwa mashahidi wangu. Hallelujah. Roho wa Mungu ndiye uweza wa kufanyika. Bwana asifiwe sana. Wakati Roho wa Mungu yuko juu yetu, anatupatia neema, anatupatia uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Then after that we need to understand now, uwezo wa kufanyika umewekwa ndani yetu na nani? Na Mungu. Hallelujah. Therefore the issue of struggling to become whom God called us to become should be a thing of the past. Why? Because we have been given the ability to become. Tumepewa uwezo wa kufanyika. Hallelujah. Tunaishi nyakati ambazo kila mmoja wetu anatamani kuwa mtu fulani katika maisha. Kuna viwango anatamani kufika, kuna hatua anatamani kufika, lakini ni vizuri kuelewa, haleluya, Mungu tayari ametupatia huo uwezo wa kufanyika kile alikusudia tufanye nini? Tufanyike. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Tofauti ya wana na watoto wana na watoto ni kwamba wana wana haki ya urithi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watoto mpaka wakomae, mpaka wakue, ndio wawe entitled to their inheritance. Bwana asifiwe sana. This is why it's very important to mature in the kingdom and become a son of God, because sons will always inherit from their father. Am I talking to somebody? Wana wanarithi baba zao, lakini watoto wanaweza dhulumiwa hata na wasimamizi na mawakili. Praise the name of the Lord Jesus. Sons of God are responsible. Hallelujah. They can be, wanaweza aminiwa majukumu fulani. Wana, kuna vitu hauwezi aminia mtoto, lakini utaaminia nani? Mwana. Huwezi chukua 1000 note na utume mtoto wa miaka 3 nayo dukani, haiwezekani. Hallelujah. Anaweza toka apokonywe.
Lakini mwana unamtuma hata na 10,000. Why? His level of maturity is high. Bwana asifiwe sana. Ukomavu wake uko juu. Na hii ndiyo sababu Bwana anapendezwa tukifanyika wana, si kusalia kwa kiwango kimoja. Kuna maombi ya watoto na kuna maombi ya wana wa Mungu. Haleluya. Kuna viwango watoto wa Mungu wanaweza kufika na kuna viwango vya wana wa Mungu. Haleluya. Ambia mtu unahitajika kukua. Mwambie unahitajika kukua. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. When you become a son of God, ukifanyika mwana wa Mungu, hallelujah, unakuwa na uwezo wa kustahimili. Kwa nini leo hii watu wanavunjika moyo, wanakata tamaa? Wengi bado ni watoto, hawataki kukomaa, hawataki kukua katika imani. Kuna vitu vitasumbua watoto na kuna vitu haviwezi kusumbua wana. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. He gave them the power to become sons of God. I want you to understand this. The real picture of ourselves begins when we believe in Jesus. Praise the name of the Lord Jesus. Hatua ya kujitambua sisi ni kina nani inaanza tunapomtafuta mtambua nani? Yesu na kumpokea. Hallelujah. Tunapompokea, hapo ndipo hatua ya safari ya kujielewa inaanzia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Now, life of struggling to know ourselves ends when we receive Jesus. Maisha ya kung'ang'ana kujijua yanaisha tunapompokea Yesu. Ulipompokea, alikupatia uwezo wa kufanyika mwana. Bwana asifiwe sana. Uwezo wa kufanyika mwana. Sikiza. Uwezo huu ndio tunaita upako wa Mungu ambao huja kwako wakati Roho wa Mungu amekuja ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unapewa uwezo wa kufanyika anapokuja ndani yako. Now, what does this mean? Bwana asifiwe sana. The life of struggling to do some things in your life inaanza kuisha, kwa sababu ndani yako upo uwezo wa kufanyika mwana. Haleluya. Najua kila mmoja wetu katika maisha una malengo ya kufanyika jambo fulani. Kuna kitu unahitaji ufanyike katika maisha. Haleluya. Kuna kitu unahitaji ufanye nini? Ufanyike. Lakini asubuhi ya leo napenda uelewe ya kwamba umepewa uwezo huo wa kufanyika. Haleluya. Tunaishi nyakati ambazo watu wanatamani kufanyika watu wa maana katika society. As a believer, you need to know the ability to become is in the inside of you. Hallelujah. You don't need to struggle a lot. Kwa sababu the power to become is in the inside of you. Mungu alikupatia huo uwezo tayari huko ndani yako. Hallelujah. Hii ndiyo sababu wale tumeokoka tunafaa hata katika society tuwe na tofauti. Tukianzisha vitu vyetu vinaendelea. Hallelujah. Tukianzisha vitu vyetu vinaendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Uwezo wa kufanyika Uko ndani yetu. Praise the name of the Lord Jesus. Uwezo wa kufanya nini? Wa kufanyika. Hallelujah. Ni katika biashara, ni katika maisha, ni katika kazi. There is a supernatural power. Upo ule uwezo wa Mungu ndani yetu wa kutusababisha kufanyika kile Mungu alikusudia tufanye nini? Tufanyike. Praise the name of Jesus. Hallelujah. He gave them the power to become the sons of God. Now, not only to become sons of God, but also to become what God wanted you to become in life. Nisikize. Upo uwezo na ipo neema. Wewe umepewa msaidizi atakayesababisha na atakayekuwezesha wewe kufanyika kile Mungu alitaka ufanyike. Mungu wetu anatupenda kiasi kikubwa sana ya kwamba hata kama aliniita niwe mchungaji, alikuita wewe uwe mwanabiashara, alikuita uwe mtu katika vikosi vya usalama, alikuita uwe mtu fulani katika dunia, amekupatia uwezo wa kufanyika. Hallelujah. There is a certain force propelling you or pushing you to become what God intended you to become. May the grace of fulfilling what God called you to fulfill be upon your life. Naomba neema ya kufanyika kile Mungu alikuita kufanyika iwe juu ya maisha yako. Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, ninaomba neema ya kufanyika kile ambacho ulikusudia niweze kufanyika. Sema tena, Bwana Yesu, ninaomba neema ya kufanyika kile ambacho ulitaka nifanyike. Kwa jina la Yesu, shetani hautanizuia, hautanipinga. Kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Yula masala la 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 la. Natukuza Yesu anayenipigania. We worship you, Lord. Oh, vifungo vyote vya uchawi, wale wa kuita jina lake, wale wa kupiga mishale kwa picha yake, toka, toka haraka, toka haraka, out of the body. Naona mtu anarusha mishale kwa picha yake. Fire in Jesus name, fire in Jesus name. Toka haraka, toa hiyo uchafu yako, toa hiyo madhabahu ndani ya tumbo. Wale mnamlisha vyakula kwa ndoto, toa vinyago vyako. Unaifunga vinyago kwa biashara yake, toa kila kitu, toa kila kitu. Hiyo madhabahu ndani ya tumbo ninaibomoa, ninaivunja, ninaivunja, ninaivunja. Toa kila kitu, toa kila kitu, toa haraka, toa kila kitu. Nyinyi wale wa ukoo, wale mnapinga masomo, wale mnapinga masomo kwa familia, songeza huyu hapo. Mababu msiopenda masomo, wale mnakula meno, kwa nini wasome? Mnasema ni mwerevu na mkaiba nyota yake. Hamuna uwezo. Fire! Achana naye. Fire! In Jesus name. Anoint your mikono yako. Wewe nani unasema nikuachie mjukuu? Wewe nani unasema nikuachie? Eh? Eh? Roho ya mababu na manyanya mnayodai huyu ni mjukuu wenu, nimewapiga na moto kupitia kwa sadaka hii iliyoletwa kwa madhabahu. Ninamuweka wakfu, navunja madhabahu za ukoo, madhabahu za mababu, ninazibomoa, ninazibomoa, ninazibomoa kupitia kwa hii dhabihu, nazibomoa.
Kwa hii sacrifice nazibomoa. Amini Mungu amebariki maisha yako na amekuhudumia masaa haya na majira haya. Hivyo basi, wewe ambaye umelipokea hili neno na unatamani kufanyika kile ambacho Mungu angependa ufanyike, siri ya kufanyika kile ambacho Mungu alipanga uwe. Nasema hivi kwa sababu naelewa kuna watu Mungu alipangia maisha mazuri, lakini maisha yao wakabadilishiwa, wakapewa maisha ambayo si yao. Siri ya kufanyika kile Mungu alitaka ufanyike na kupata huo uwezo ni kumwamini Yesu na kumpokea. Injili ya Yohana 1 mstari wa 12, wote waliomwamini na kumpokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ungependa kufanyika mwana? Kubali kumpokea Kristo Yesu. Unauliza, nitampokea Yesu namna gani? Ni rahisi tu. Naomba urudie hayo maneno nyuma yangu. Kuweza kuinua mkono wako, unaweza ukauinua na ukafunga macho yako. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Mwokozi, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Simtaki shetani na kazi zake. Bwana Yesu, ponya roho yangu na mwili wangu. Kwa jina la Yesu naomba na kusadiki. Wacha nikuombee, pengine ni mgonjwa. Neema ya Mungu itashuka mahali ulipo. There is no distance in the realm of the spirit. Amini Mungu tu. Mfalme, ninamuinua mtazamaji wangu mbele zako. Ninaomba neema ya kufanyika kile ulitaka afanyike ikamshukie. Kuanzia dakika hii, roho ya kuiba hatima ya watu, roho ya kubetesha maisha ya watu, kuwaondoa kwa mpango wa Mungu. Wewe uliyemtoa huyu mpendwa kwa afya yake ukampeleka kwa magonjwa, na kukemea kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu, wachilia afya yake, wachilia maisha yake, wachilia amani yake katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima wa Mungu, natangaza baraka za Mungu na uwezo wa Mungu katika maisha yake. Bwana, ukamponye, ukamkomboe na ukamweke huru. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Basi kuwasiliana nasi, kuna namba ya simu inapita kwa runinga yako. Unaweza ukapiga namba hiyo ukiwa na mahitaji na ukasema tukaomba na wewe. Na pia ukiuliza direction pengine ya church ama kanisa, kama uko Likoni, tuko opposite Mtongwe Youth Polytechnic, barabara ya kona ya zamani, barabara ya zamani iliyokuwa inaenda Mtongwe. We are situated there. Hapo ndipo tunamwabudu Mungu. May the Lord bless you. May the Lord exhort you. Pia ukitaka kusupport hiyo kipindi, Mungu akubariki. Kuna mtu aliona programu ya jana na akaniambia ataisupport. God bless you. Bye bye. Next time, next day, same time. God bless you. Amen.